Bana, nadhani hili jina la VICTORIEN ADEBAYOR sio geni kwenye masikio yako, lakini pia sio geni hapa nchini Tanzania kutokana na kile ambacho alihusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kwamba angetua misimu kadhaa iliyopita huko nyuma, lakini mambo yalikuwa sivyo, na hata mchezo wao dhidi ya Tanzania juzi ambao waliweza kupoteza Niger dhidi ya Tanzania, Adebayor pia aliweza kuzungumza. Sasa baada ya juzi kutua hapa kwenye ardhi ya Tanzania, unaambiwa bwana, baada ya mchezo kukamilika aliweza kuitwa huko hotelini na mambo yalikuwa namna hii. Hii ni Talent TV, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Sasa unaambiwa hii ni exclusive kutoka kwa VICTORIEN ADEBAYOR. Unaambiwa baada ya mchezo kukamilika alikutana hotelini kwake jijini Dar es Salaam na baadhi ya viongozi wa Simba, na baada ya kikao hicho kilichodumu kwa zaidi ya dakika 40, Adebayor amekubali kuichezea Simba msimu ujao. Makubaliano ya jumla yalifikiwa kwenye mkataba wa miaka 2 na chaguo la mwaka mmoja zaidi. Mshahara wa kila mwezi na bonasi zingine pia zilijadiliwa. Adebayor amehakikishiwa muda wa kutosha wa kucheza, jambo ambalo anashindwa kupata akiwa RS Berkane. Lakini Adebayor alitoa neno lake kwa Simba kwa ajili ya msimu ujao. Anasema sasa ni kati ya Simba na RS Berkane kujadili hali ya ada ya uhamisho, kwa kuwa Adebayor bado ana mkataba na hawezi kuja kama mchezaji huru. Nafasi iko mikononi mwa Simba sasa, kwani hakuna tatizo kabisa kwa upande wa mchezaji. Ikiwa uongozi wa Simba unaweza kupata makubaliano na RS Berkane haraka inawezekanavyo, basi Adebayor atakuwa sehemu ya kikosi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Ni sasa au kamwe, kwani baadhi ya vilabu pia vinafuatilia hali hii na vinaweza kutumia fursa yoyote ile kumsajili Adebayor. Bwana, imeandaliwa na Mick Junior, African Football Journalist mwenyewe anajiita. Bwana, hii ni Talent TV na endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi hujachelewa, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Unaweza pia kuachia comment yako hapo chini upande wa comment, tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Mimi niseme kufikia hapo nitamatishe, sina la ziada na kukumbusha tena, hii ni Talent TV. Asante na kwaheri.